Wito wangu kwa maeneo yetu yote ya shule zetu za msingi na sekondari ambazo zinasimamia watoto wenye mahitaji maalum, moja, cha kwanza, kutambua haki zao zote za msingi wakati wote wanaposoma katika mazingira ya shule na wanapokuwepo kwenye shule pale mashuleni, watambue haki zao zote ya kusikilizwa, ya kupata elimu, lakini pia kucheza na kuburudika katika maeneo yao ili waweze kukua na kufurahia maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Haya ni mambo ya msingi, na naomba afisa elimu ili ulichukue mkishirikiana na idara yetu ya ustawi wa jamii muweze kulifanyia kazi. Na wakati mwingine kuwatambua watoto wana mahitaji maalum. Tunakuwa na watoto wengine ambao mkuu wa kituo hiki cha Makumbusho tunao kwenye shule zetu zile. Unakuta mtoto wazazi hawajatambua kama anahitaji maalum, yuko pale darasani, mwalimu anatoa maelekezo, unakuta wakati mwingine mwalimu kasema hivi, lakini kumbe mtoto hakusikia, wazazi hawajui kama mtoto hakusikia, mwalimu hajui kama mtoto hakusikia. Anafika nyumbani hajafanya homework yake, baba au mama anampunish yule mtoto, na mwalimu kesho akija na yeye anakuta mtoto hajafanya ile homework yake ya nyumbani, naye pia anampa adhabu bila kukaa na kumsikiliza na kugundua changamoto gani alionayo. Wakati mwingine ni kumbe ameanza kupata tatizo la kutokusikia vizuri, kumbe ameanza kupata tatizo la kutoona vizuri kwenye ubao, kumbe ameanza kupata tatizo la kutokuelewa kwa haraka. Kwa hiyo tunampa mtoto adhabu asiyostahili. Kwa hiyo walimu wa madarasa na walimu walezi, walimu wakuu wote wa shule za msingi sekondari, tukae na kuangalia mara nyingi na kuona kwa nini tabia hii kwa mtoto inarudia na kurudia, ili tuwagundue, tuwe kabisa kwamba hawa ni watoto wenye mahitaji maalum, wapate haki yao ya msingi. Nilitoa maelekezo kwamba kila shule zetu za msingi na sekondari tuwe na walimu washauri, student counselors. Kazi yao kubwa itakuwa ni hiyo, mbali na kuwasikiliza watoto. Maana mwalimu ambaye anakuwa ni counselor, mwalimu mshauri, tumekubaliana kila shule yetu ya msingi na sekondari, maelekezo yetu ya wilaya ya Kinondoni, kuwe na mwalimu. Walimu wetu wote wagawiwe wanafunzi ambao wao watakuwa ni makansela, student counselors, ambao watakuwa na nafasi ya kuweza kuwasikiliza na watakuwa watoto wako huru kuweza kuongea, na ile haki ya kusikilizwa wanaipata kwenye shule zetu. Babu oye, bibi oye! Maana unajua tabia ya babu na bibi, wako tayari kuwasikiliza wajukuu. Watoto wanakuwa huru kwenda kuongea na babu na bibi. Sasa wao walimu wetu hawa counselors hawa, hiyo itakuwa ni tabia yao pale wanapokuwa na watoto hawa, ukiachilia mbali wanapokuwa kwenye shughuli zao ya ualimu ya kufundisha, ili watoto wawe huru kuweza kuongea na kusikilizwa. Maana kwenye ile haki yao ya msingi ambayo kuipata kusikilizwa, ambayo kama hawatasikilizwa kuna watu ambao wanawatendea ukatili. Wakasemee wapi haya? Na shuleni wanakaa muda mrefu zaidi kuliko wanavyokaa na wazazi. Maelekezo yetu kama serikali ya wilaya ya Kinondoni, walimu hawa wawekwe. Na afisa elimu, kuanzia leo natoa siku 7 kila shule ya msingi na sekondari majina ya hao walimu na watoto wao tuyapate kwa afisa elimu kata, mtendaji wa kata afahamu, na yaje kwa afisa elimu wetu wa wilaya, na mimi nipate kopi, na hii ajenda tuendeleze, iwe ni ajenda endelevu ya moja kwa moja. Kinondoni oye! Baada ya siku 7 nitauliza imefikia hatua gani, ili tuhakikishe kwamba watoto wao watendee ukatili. Juzi imetokea jambo baya sana wilaya yetu ya Kinondoni, na tuwapeleka kwenye vyombo vya sheria, kama mnakumbuka ile shule ya Global pale. Hatutaki mambo haya yaendelee tena katika wilaya yetu. Sasa hawa ni watoto wako kwenye riski kubwa kama hiyo ambayo inatokea kwa watoto wetu wote. Tumaana tuliweke hilo ili uweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, kumekuwa na tabia ya wazazi wakipata watoto ambao wana uhitaji maalum wanawaficha ndani. Hiyo ni imani potofu. Wazazi wote ambao mnapata watoto wenye mahitaji maalum, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunazo shule ambazo zinawapokea watoto hao. Acheni wakue, na wakifika muda wa kuanza darasa la kwanza waleteni. Tunazo shule maalum. Moja ya shule hizo maalum ndizo hizo zote ambazo zimealikwa hapa na Makumbusho ya Taifa. Watoto hawa leo tunao hapa, wako na mkuu wa wilaya, wako na mkuu wetu wa kijiji hiki cha Makumbusho, Wako na walimu, wako na wenzao, wanasikilizwa, wanacheza. Tusiwafungie ndani, wapate haki yao ya msingi. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa elimu bila malipo. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ile haki ambao watoto wao wameniambia hapa ya kupata elimu, serikali hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatoa haki kwa watoto hawa kupata elimu. Wazazi, tusiwanyime watoto hawa haki yao ya kupata elimu, wakati Mheshimiwa Rais anatoa hii haki ya wao kupata elimu.
Tamasha hili linajumuisha watoto wenye mahitaji maalum kama watoto wenye uono hafifu, watoto wenye usikivu hafifu, watoto wenye ulemavu wa ngozi na wengineo wote wenye changamoto za mahitaji maalum. Lakini katika tamasha hili pia tunajumuisha watoto ambao hawana changamoto ya mahitaji maalum. Lengo ni kuwaweka pamoja, kuweza kujumuika wote kwa pamoja, kuweza kushirikiana kwa pamoja. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki sawa kwa wote. Hivyo tumewajumuisha wote ili kwamba wote waone kwamba wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum waweze kuwa na haki sawa. Kwa sasa, kwa sababu tamasha linafanyika Dar es Salaam, tunachukua watoto kutoka kwenye vituo vinavyolea watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia walioko kwenye shule za msingi zinazofundisha na kulea watoto hawa wenye mahitaji maalum. Ndio, wakati wa tamasha kama ulivyoona pale wameshiriki, wamechangamana, wanakaa pamoja, na ambao wana mahitaji maalum wanaoweza kujihudumia wanajihudumia, ambao wana mahitaji maalum ambao hawawezi kumove labda kwenye chakula na nini, wanahudumiwa na watoto wengine ambao hawana changamoto ya mahitaji maalum. Pia lengo ni kuonyesha kwamba hawa watoto ambao hawana changamoto ya mahitaji maalum waweze kuondoa dhana potofu dhidi yao. Wakati mwingine kuna dhana potofu katika jamii kwamba labda watoto wenye mahitaji maalum na kunakuwa na imani mbalimbali ambazo labda sio nzuri. Hivyo tunaondoa imani ile kwamba watoto waone kwamba wote ni sawa, labda hawakuchagua, hawakupenda au sio sababu wanazofikiria kwamba zimepelekea wao kuwa na mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaondoa zile dhana potofu, watoto wote waone kwamba watoto wote ni sawa, wana haki sawa, wote wana haki ya kupata elimu, wote wana haki ya kula, wote wana haki ya kucheza, kama ambavyo pia tumewapa nafasi ya wao kuonyesha vipaji vyao, kwamba kumbe hata ambao wana mahitaji maalum, mtoto labda ni mlemavu wa ngozi, labda mtoto haoni kama, au mwingine labda hasemi, kama ambavyo tumeona yule mtangazaji, mtoto anatangaza mpira, anaelezea kila kitu, lakini yule mtoto haoni. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wenyewe pia wanaweza. Kwa hiyo tunatoa fursa hiyo, na Makumbusho ya Taifa tunarithisha urithi wa asili na wa utamaduni. Kwa hiyo tunapowafundisha sasa, tunawaelezea watoto ambao mara nyingi tuna watoto ambao hawana changamoto ya mahitaji maalum, lakini Makumbusho ya Taifa imeona isiwaache nyuma wale ambao wana mahitaji maalum. Wenyewe pia wana haki ya kujua mila, desturi na tamaduni zetu. Hivyo tunawaleta kama hivi, watajifunza, watatembea kwenye maonesho yetu kuweza kujua mila, desturi na tamaduni zetu. Sisi tumefurahi sana na lile jambo tumelichukulia positive sana, tumelipokea. Tumefurahi kwa sababu itasaidia hata wadau wengine watashiriki, watashirikiana pamoja nasi, kwamba si jambo la taasisi ya Makumbusho peke yake, kumbe jamii kwa ujumla, wadau wengine wanaweza kushiriki wakashirikiana na sisi, lakini pia wenyewe wanaweza wakafanya kama tunavyofanya sisi, kwa sababu Makumbusho ya Taifa pekee inaweza isifikie watoto wote. Watoto wenye ulemavu, wenye mahitaji maalum ni wengi sana. Hivyo alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba jambo hili lisiwe la Makumbusho pekee, maana yake ni kwamba na wadau wengine, taasisi zingine, NGOs ziweze kuchukulia hii kama fursa ya kuweza kuwasaidia watoto hawa na kuwatambua hata popote ambapo wapo.
Na kwa muonekano wangu mimi naona kwa siku ya leo imekuwa vizuri kwa sababu ametutoa upweke, maana tukiwa peke yetu bila kuchanganyika na wenzetu tunajihisi vibaya nini, lakini siku ya leo tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa